Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mwingine ameshikwa na baridi ameketi. Haya, nisalimie jirani yako. Afu mwambie usikae tu hivi hivi. Mwambie ni wakati wa kuchangamka. Asifiwe Yesu. Patie na salamu zangu kabisa, mwambie pastor anakusalimia. Pastor amekumisi. Pastor anafurahi akikuona umekuja, anafurahia. Wengine hata amewasalimia. Si nimesema ni zangu tu, msalimie. We wanasalimika. Kama wakutembea tembea tembea usalimie. Hii ni salamu za asubuhi, ukiwa na baridi baridi hivi unasalimia watu kidogo vizuri. Oh, wamepata ufunuo. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. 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 Oh, salimiane. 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 Tusalimiane. Oh, salimiane. Miane. Salimiane. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. Tumeinuliwa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. Tunatembea kwa damu ya Yesu, tusalimiane. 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 Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. Tumeinuliwa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. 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 Oh, salimiane. Haya, patia mtu haifa alafu tuketi sasa. Damu ya Yesu imetufanya tulivyo, damu ya Yesu imetufanya tuna furaha, damu ya Yesu imetufanya tunasimama. Asifiwe Yesu. Damu ya Yesu imepangua mipango ya giza ikatupa neema ya ushindi. Tunaishi kwa hiyo damu tu. Fungua nami kwenye kitabu cha, andika kitabu cha Danieli, Danieli 11 kuanzia mstari wa kwanza, ni maandiko marefu. Alafu uandike Isaia mlango wa 60 mstari ule wa mwisho 22. Naamini umeandika Danieli 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Utasoma karibu maandiko mengi, alafu pia utaandika Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa 2 na kuendelea. Alafu pia utaandika Mhubiri 3. Tutaanza mahali hapa kwa Danieli 11. Kwa upande wangu katika mwaka wa kwanza wa Dario Medi, mimi nilisimama katika kumsaidia na kumtia nguvu. Nami sasa nitakuonesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote. Naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Ugiriki. Na mfalme hodari atasimama, atakayetawala kwa uwezo mkuu na kutenda apendavyo. Naye atakaposimama ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni, lakini hautakuwa wa uzao wake, wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo alitawala kwayo. Kwa maana ufalme wake utang'olewa hata kwa ajili ya wengine zaidi ya hao. Na mfalme wa kusini atakuwa na nguvu, lakini mmoja wa maofisa wake atakuwa na nguvu zaidi kuliko yeye, na atatawala himaya kubwa zaidi kuliko yeye. Na baada ya miaka kadhaa watashirikiana, kwa kuwa binti wa mfalme wa kusini atakuja kwa mfalme wa kaskazini ili kufanya mapatano naye, lakini hatakuwa na nguvu za mkono wake siku zote, wala mfalme yule hatasimama wala mkono wake, lakini yule binti atatolewa na hao waliomleta, na yeye aliyemzaa na yeye aliyemtia nguvu zamani zile. Lakini katika chipukizi la mizizi yake atasimama mmoja mahali pake atakayeliendesha jeshi la askari, naye ataingia katika ngome ya mfalme wa kaskazini na kuwatenda mambo na kuwashinda, na miungu yao pamoja na sanamu zao na vyombo vyao vizuri vya fedha na dhahabu atavichukua mpaka Misri. Kisha atajizuia miaka kadha asimwendee mfalme wa kaskazini, naye huyo ataingia katika ufalme wa mfalme wa kusini, lakini atarudi mpaka nchi yake mwenyewe. Na wanawe watafanya vita na kukusanya mkutano wa majeshi makuu watakaokuja na kufurika na kupita katikati, nao watarudi na kufanya vita mpaka penye ngome yake. Na mfalme wa kusini ataingiliwa na ghadhabu, naye atatoka na kupigana naye, yaani na mfalme wa kaskazini, naye atapanga jeshi kubwa, na jeshi hilo litakuwa mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Isaya 60 mstari ule wa 22. Aliye mdogo zaidi atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake. Kitabu cha Yohana 5:2 na kuendelea. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji yametibuliwa akapona ugonjwa wake uliompata. Fungua nami kitabu cha Mhubiri 3. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya tumeyasoma tukaweze kujifunza jambo fupi, na wacheni tuamini Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku hii, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, na kuinua kwa ajili ya neno lako hili. Mbele zako nalikabidhi, mbele zako najinyenyekeza kwako, nitumie kama chombo. Bariki neno lako hili Mwenyezi Mungu, liwe neema na nguvu zako kwa maisha yetu, na jina lako Yesu liweze kupewa sifa milele, maana wewe ni Mungu Mwenyezi. Katika jina la Yesu naomba na kusadiki, amen. Asifiwe Yesu. Nataka niweze kuongea maneno mafupi tukianza kwenye mahali hapa kwenye kitabu cha Danieli. Na Danieli alikuwa akionyeshwa mambo, na mambo haya ambayo alikuwa anaonyeshwa akiwa katika mji wa Babeli. Na mji huu wa Babeli ulifanya Danieli akapelekwa kule baada ya mfalme ambaye aliweza kusimama na kutengeneza shule fulani ambayo hiyo shule ilikuwa kutaletwa vijana waweze kutrainiwa jinsi ambavyo wataweza kusavu mfalme. Asifiwe Yesu. Na wakapigiwa mbiu wachaguliwe ni kina nani, wakapatikana vijana wazuri, Danieli, Meshaki na Abednego, wakachukuliwa wakaenda kule. Ingawa walikuwa na majina tofauti, walipofika pale wakapewa majina tofauti. Asifiwe Yesu. Walipopewa majina pale ikawa sasa wakaingizwa katika training, wakatrainiwa. Ndiposa pale unaona kwamba walikuwa mpaka na vyakula ambavyo wapewe ili waweze kuwa watu ambao wataweza kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Mji huu Danieli alikuwa ameenda pale akiwa anamcha Mungu na alikuwa ametegemea maisha yake kwa Mungu. Na alipofika mahali pale bado akabaki katika tegemeo la kumtumaini Mungu, akabaki katika sheria za Mungu wake. Hakutaka hata mtu ambadilishe katika sheria za yeye na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipopewa chakula cha mfalme ale ili aweze kufanana ama kukua kama vile mfalme ambavyo anataka, yeye bado akasema sitakula chakula hicho, akakataa, akapewa chakula tu simple. Asifiwe Yesu. Na tena baadaye alipotumia chakula kile bado alionekana ana kibali, kwa sababu kunaye ambaye alikuwa anampa kibali ndani yake, si kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kumwomba Mungu, ule mji ulikuwa na mambo mengi na siri nyingi. Na wakati alipokuwa akimwomba Mungu katika ule mji, tunajua vizuri story ya Danieli ya kwamba kuna mambo mengi aliinuka kwenye ule mji. Lakini katika mambo yale yote, wakati Danieli akizama ndani zaidi kumtafuta Mungu, asifiwe Yesu. Alipozama zaidi ndani kumtafuta Mungu, naona kwamba Danieli kuna siku alitokewa na malaika. Ndiposa maandiko haya kwenye huu mlango wa 11 unaeleza wakati ule ilikuwa ni wa mfalme Dario. Tunaona kwamba alitokea malaika akaweza kumjulisha mambo ambayo unasoma mlango mzima, ambapo pale mahali kuna mahali yule malaika alimwambia Danieli ya kwamba mambo haya nimekujulisha, lakini ni ya wakati wake, na wakati wake ukifika ulioamriwa ni sharti yatatendeka. Asifiwe Yesu. Mimi nataka niongee kuhusu wakati na majira. Asifiwe Yesu. Tunaona kwamba akaonyeshwa mambo ambayo yalikuwa yatatimia Wakati wake akaonyeshwa kwamba kutakuja na mfalme atakuwa hivi, atakuwa na nguvu, ataponza huyu na mwingine atainuka atakayekuwa dhaifu. Hizi ni falme ambazo alikuwa anaonyeshwa zinazokuja wakati wake. Asifiwe Masihi. Na alivyokuwa akionyeshwa siri hii, hakuna mtu aliyekuwa anaijua, alikuwa ni yeye Danieli anaonyeshwa hizo siri. Akafichuliwa siri vizuri zote mpaka vile ambavyo vitaenda. Hapo ndipo unapata kuona kwamba kuna wakati na majira, na wakati na majira iliwekwa ili ya kwamba kuwe na mambo yatimie ambayo ni makusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposimulia masaa 24 ya siku hapa duniani, tunaona ya kwamba mbingu haikukosea wakati wake, na masaa hapa duniani hayakupangwa hapa tu, bali yalipangwa mbinguni. Tunaposema mbinguni kuna jeshi la malaika tofauti tofauti, na tena bado kuna jeshi ambalo linaitwa wazee 24. Asifiwe Yesu. Wale wazee 24 ambao tunawataja usiku na mchana wanasimamia masaa 24 ya hapa duniani. Kila mzee mmoja anasimamia records zote zimefanyika hapa duniani kwa 1 hour, anazisimamia na anapeana ripoti. Na zile ripoti anazipewa kupitia kwa nani? Malaika. Wapo malaika ambao ni wengi duniani kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika ni wengi kuliko wanadamu, na waliwekwa kwa ajili ya kulinda wanadamu, kutimiza kazi za Mungu kwa ajili ya watu wake. Hivi ninavyosema ni kwamba kila mtu ana malaika wake. Ndio maana tunawaita guardian angel. Asifiwe Yesu. Sasa wale wazee 24 wanasimamia kila jambo ambalo linafanyika chini ya jua. Kwa hivyo kwa lisaa limoja likiwa linapita hapa duniani, asifiwe Yesu, lile lisaa likiwa linapita hapa duniani liko chini ya records ambazo zinachukuliwa. Na ndiposa hapo unaona ya kwamba kuna umuhimu wa Mkristo tunapopatana jambo fulani, hasa kuhusu ibada, uwe makini nazo. Kwa mfano tuseme ya kwamba ibada zetu zinaanza saa 2:30. Tunaposema Bwana asifiwe, watu wakisema amen. Maana ya amen ni kwamba na iwe hii na iwe hivyo. Vipi vile ambavyo na iwe hivyo? Ile ya kwamba ibada zetu zinaanza saa 2:30. Sasa tunapofika mahali hapo pa kuweza kukubaliana ya kwamba na iwe hivyo saa 2:30, huwa inachukuliwa hiyo record ya kwamba huko duniani katika kanisa la Grace of Healing Center ibada zao kila Jumapili zinaanza saa 2:30. Sasa ujue kuna malaika watatumwa kuchukua records inapofika hiyo siku. Asifiwe Yesu. Watakuja kuchukua records ya makubaliano yetu ambayo tumesema ya kwamba ibada itaanza saa 2:30. Watatumwa kuzunguka kuangalia ni nani amekuja katika hiyo ibada. Ndipo hapo unapata ya kwamba yule mwenye amechelewa, wakati ile records za saa 2:30 zikichukuliwa zikienda, yule mwenye amechelewa atapatikana kweli? Asifiwe Yesu. Ndipo hapo unaweza kujipata kwamba katika mwanzo wa ibada wewe uko absent ndani ya miezi 6. Hujulikani ya kwamba ulianza ibada, ulikuja ukaidakia katikati kama manamba. Asifiwe Yesu. Sema namba ndo kazi yake ni kudakia dakia. Sasa unapatikana wewe una umanamba hata kama mzee wa kanisa, lakini unajulikana katika records za mbinguni ya kwamba una tabia ya umanamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unapofika wanakuja tena wakati na makusudi. Wakati uko juu, alafu makusudi yako chini ya wakati. Sasa makusudi yanatawaliwa na wakati. Asifiwe Yesu. Wakati ndio huo tunaita ni majira. Na tunaona ya kwamba unapofika wakati wake ambao umeamuriwa, ni lazima kuna kusudi litafanyika chini ya wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ulimwengu wa giza nao wanapanga mambo kwa wakati wao, ya kwamba ikifika saa fulani tu ufanyike jambo fulani.
Sasa makusudi ya mbingu na makusudi ya shetani yanayo ambayo yana uwezo wa kupinga makusudi ya shetani ni makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu hayawezi pingika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Danieli hapa alikuwa anaonyeshwa makusudi ya Mungu ambayo yatakuja timia katika mji ule, vile ambavyo utakuja kuwa kule mbeleni. Akapewa picha zote mpaka mtu huyu naamini ya kwamba alikuwa ameketi, lakini kila ambalo linatendeka alipata picha yake kabla. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Napoongea kuhusu wakati na majira, ni kwamba kila jambo lina wakati wake, na unapofika wakati wake ni sharti lile jambo litatendeka. Unapoomba leo, unaomba wakati wake ambao umefika wa wewe uombe. Ulipangwa ya kwamba huu wakati ukifika lazima utaomba. Kuna jambo litakufanya uombe. Bwana asifiwe. Na lile jambo halitazuilika, litakuja ili likupeleke kwa maombi. Na unapoenda kwa maombi wakati ule, bado hayo maombi hayaendi bure, yanapaa katika ufalme wa Mungu. Na yanapopaa katika ufalme wa Mungu, kuna wakati wake ulioamuriwa, maombi yako yanajibiwa. Asifiwe Yesu. Namaanisha kwamba hivi leo kuna makusudi, kila lisaa yatatimia. Asifiwe Yesu. Kila lisaa kuna jambo litatimia. Haya maombi ambayo naomba leo, kuna wakati wake yatakuja timia. Kila jambo ambalo mtu analitenda leo, kuna wakati wake linakuja linatimia. Asifiwe Yesu. Ni sharti lije litimie. Ndiposa tunaona kwamba mahali hapa kwa kitabu cha Yohana ile mlango wa 5 palikuwa panaongea kuhusu birika la Bethesda ambalo lilikuwa na matao matano, na maandiko yanasema ndani ya bwawa lile kulikuwa na wagonjwa wa kila aina mbalimbali wakiwa wamelazwa pale ili wakisubiri maji yatibuliwe. Maandiko yanasema maana kulikuwa na wakati ambapo ilikuwa malaika anashuka, na akishuka yule malaika atakayeingia wa kwanza tu wakati maji yametibuliwa alikuwa anapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakuja point yangu iko hapa ambapo kulikuwa na wakati malaika wa Mungu anashuka kutibua maji. Hii unaweza ukaileta ya kwamba wakati maji yametibuliwa ni sawasawa na wakati wa breakthrough, wakati wa upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati fulani ambao kunakuwa na miujiza kutendeka. Ndiposa maandiko haya yanamaanisha hivyo. Kulikuwa na wakati malaika anatibua maji, na akitibua maji anayepenya kimbele anapata kufunguliwa. Hivyo tunaona kwamba kuna wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo kuna wakati. Kwa kila kipindi ambacho unakipitia, haukipitii tu ya kwamba ni milele, unakipitia kwa wakati. Inapofika wakati wake wa kuisha, kinabadilishwa, unaletewa kipindi chengine. Asifiwe Yesu. Ikiwa upo katika kipindi cha kudharauliwa, ujue ya kwamba kudharauliwa ni wakati tu, kuna wakati unakuja wa kuheshimiwa. Asifiwe Yesu. Ikiwa unapitia kipindi cha vita, ujue si milele. Asifiwe Yesu. Yaani haupitii vita, shida, magonjwa milele, bali kila kitu kinakuja kwa mtu, kinakuja kwa wakati. Na inapotimia wakati wake wa kuisha, kinaisha. Na kinapoisha, kusudi fulani la mema linakuja juu ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kusudi lije katika ndani ya wakati. Hauwezi tafuta kazi eti ukose milele. Hapana, utatafuta kazi ukikosa kwa wakati. Ikifika wakati ambayo imetosha, mbingu inaamrisha kwamba tosha, na ikisema tosha, kibali kinavikwa juu yako na unaenda na unapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kila jambo linaenda kwa wakati, sio permanent. Hauteseki permanent, hapana. Hebu geukia mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hauishi hivyo permanent. Hayo maisha unaishi hauishi permanent. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinakuja kwa wakati na iliamriwa. Kuna wakati Yesu aliweza kuomba jambo fulani ya kwamba liondoke, wakati ambapo lilikuwa limeamriwa litendeke lazima kwake, kwa sababu limeamriwa na limeandikwa. Wakati ule akaingia katika ubinadamu akasema, Mungu wangu, nakuomba uniondolee kikombe hiki. Akaomba mpaka akamaliza, baadaye akasema, la, kwa ajili yangu bali mapenzi yako yatimie. Asifiwe Yesu. Akasema mapenzi yako yatimie. Alikuwa amejua ya kwamba hili jambo ni sharti liweze kutimia, na wakati ndio sasa. Na aliposhuka alisema wakati ndio sasa mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wanyang'anyi, na sasa hiyo walikuwa washafika. Asifiwe Yesu. Alijua huu wakati hauwezi kuepukika. Wakati wa Mungu hauwezi kuepukika, wala haujali mazingira gani ulionayo. Asifiwe Yesu. Hata kama utakuwa katika mazingira gani, lakini ikiwa umeamriwa huo wakati, lazima utafikiwa tu. Asifiwe Yesu. Ndiposa Yesu akajua kwamba haya yote yaliandikwa yatimie. Akasema, Mungu, si kwa ajili yangu bali mapenzi yako na yatimie. Akaachia mbingu ifanye. Na wakati ule haukuwa mzuri kwa Yesu, kwa sababu alikuwa kuna mambo yameandikwa ayasulubishe, ambao ndio wokovu tulio nao leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanakuja kwa wakati ambao mengine yanakuja si mazuri, lakini yalikusudiwa kwa sababu ndio njia uipitie. Kila mmoja na njia zake ambazo alipangiwa azipitie, na hiyo njia inaweza ikawa si nzuri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye ni wa maajabu, anakuonyesha kwamba wewe utakuwa mfalme, anakuonyesha kwamba utakuwa mtu mkubwa. Hizi ndizo principles za Mungu ambazo huwa anaonyesha watu. Anakuonyesha kwamba utakuwa mhubiri mkubwa, anakuonyesha utakuwa mhubiri wa kimataifa, lakini zile njia mpaka ufike huko hakuonyeshi. Asifiwe Yesu. Ama kuna mmoja alionyeshwa hapa zile njia ambazo utapitia kwenye maisha yako hapa duniani, na mtu alionyeshwa hapa nabii? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anaficha watu hayo mapito kwa sababu huwa si yote kwamba ni mazuri. Yusufu aliambiwa utakuwa waziri mkubwa katika ishara na ufunuo wa ndoto zake ambazo alikuwa anaziota. Akaonyeshwa atakuwa waziri mkubwa, yani nyota, miganda ya wenzake yote itamuinamia, jua na mwezi na nyota zitamuinamia. Akaonyeshwa mambo haya mpaka ndugu zake wakamchukia, lakini zile njia mpaka afike huko hakuonyeshwa. Na tunaona kwamba kile ambacho kilianza baada ya kutamka tu ndoto ambayo ameiota, ndugu zake wakaanza kumchukia, alafu akabandika jina wakamwita bwana wa ndoto. Asifiwe Yesu. Na hivyo ndivyo mapito yake yalianza. Kila wakati ambao alikuwa unaenda siku nyingine, yalikuwa mapito yanakuwa tofauti na jana. Asifiwe Yesu. Kwa sababu njama zilikuwa zinapangwa juu yake, na hizo njama zilikuwa zinapangwa juu yake zote zilikuwa chini ya mapito, lakini mapito yale yalikuwa yanatimia kwa makusudi yake ili kumfikisha mahali kwenye yuaenda. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako mapito yako ni gani? Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako si mapito yote uyakemee. Maana najua Wakristo tukipambana na mapito hasa ya shida tunayakemea na kuvunja vunja kila ngome za giza, si ndio? Lakini mengine yalipangwa kwa sababu yapitie, ndiyo njia. Asifiwe Yesu. Ikifika wakati na majira, kama utawekwa gerezani, utawekwa kwa sababu ili ndio ufikie huko. Huwezi kuwa kiongozi bila kufika kwenye gereza, huwezi. Chunguza wanasiasa. Asifiwe Yesu. Ni lazima utafikishwa mahali ambapo ukifika hapo ndo baada ya hapo ndo unaenda next step. Asifiwe Yesu. Ndio maana tunaona ilikuwa ni kapenyenye kagumu alipoingizwa kwa gereza, alijua kwisha. Asifiwe Yesu. Akajua kwisha, lakini wakati ulipofika makusudi akatimia. Mmoja wao hapo ndani akafutwa kazi kule, akaletwa hapo gerezani, yule aliyekuwa akimsafu mfalme. Naongea kuhusu habari historia ya Yusufu wakati alipokuwa ananing'inia chini ya mapito na makusudi akitimia kila wakati. Bwana asifiwe. Alipoletwa pale, kadri Yusufu anavyoendelea kuwa mwaminifu, asifiwe Yesu, aliendelea kuwa mwaminifu kwa Bwana, na tunaona kwamba mtu akafutwa kazi akaja hapo. Alipokuja hapo tu makusudi ya mbingu ikatimia, akaota ndoto yule mtu na makusudi ya Mungu yakatimia, watu wakashindwa kutafsiri ndoto. Alikwe Yesu. Watu wakashindwa kutafsiri ndoto, yote yalikuwa yanatimia kwa makusudi, na yeye naye kwa makusudi ya Mungu akapewa roho ya kutafsiri ndoto, akaitafsiri. Alipoitafsiri kwa makusudi ya Mungu akaifanya ndoto ile itimie.
Namaanisha yote hayo wakati na makusudi unapofika, mbingu husababisha mambo fulani yapitie mikononi mwako ili uenende mahali fulani. Asifiwe Yesu. Alipotafsiri ndoto baada ya siku kadhaa ikatimia exactly hiyo ndoto. Yule bwana akachukuliwa akawa anaenda, akaambiwa na Yusufu kwamba basi ukifika huko nikumbuke na mimi. Akaenda. Alipoenda akaendelea kufanya kazi zake. Mara nyingi mtu akifanya kazi sasa, kama maisha yako vizuri, ni rahisi kusahau, lakini kwa makusudi ya Mungu huyo mfalme mwenyewe akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipoota ndoto vile vile kwa makusudi ya Mungu hakuna ambaye aliweza kufasiri ndoto ile, lakini huyu bwana kwa neema na makusudi ya Mungu akapewa kukumbuka kwamba kuna mtu. Asifiwe Yesu. Alipopewa neema ya kukumbuka kwamba kuna mtu alinitafsiria ndoto na leo niko hapa, akaambiwa nendeni mkamuite haraka. Ndipo akaenda kuitwa. Akiwa wapi? Gerezani. Kawaida mtu anapofungwa gerezani tunajua huyu mtu kwisha maono yake imeisha. Si ni kweli? Asifiwe Yesu. Alipokuwa ameitwa ameenda pale kwa neema ya Mwenyezi Mungu, bado akafasiri ile ndoto. Na alipofasiri ile ndoto, kule kufasiri kwa ile ndoto mbele ya mfalme ikawa njia ya yeye kutolewa gerezani mpaka juu. Asifiwe Yesu. Hapo ndipo tunasema ni rocket, kwa sababu mahali kwa gereza mpaka kile kiwango alipelekwa, hiyo ilikuwa ni makusudi ya Mungu anatimia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa kila wakati na kwa kila kipindi na kwa kila tatizo unalipitia kwa wakati ambao uliamuriwa na hauepukiki. Ndio maana maandiko yanasema kwamba majaribu hayana budi kuja, ni lazima yatakuja. Ikifika wakati wa majaribu yatalipuliwa, yatakuja kama mvua. Lakini si majaribu yote uyakemee. Asifiwe Yesu. Naongea kuhusu wakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Majira ni masaa, wakati ni season. Asifiwe Yesu. Sasa season kama tulio nayo sasa ni season ya mvua. Maana inapofika mwezi wa tatu tunajua hii ni season ya mvua. Na hata kama kuna waka jua kali, lakini tunajua huu mwezi wa tatu kuendea mbele ni season ya mvua. Hivyo tunajua kwamba kila siku, huenda siku yoyote ile, lisaa lolote lile, mbingu itabadilika na tuanze kuona mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata kweli? Ndivyo nasema kwamba hata yale maisha ambayo unapitia, ule ugonjwa ambao unapitia, ulikusudiwa wakati ambao ndio ulikuja kwako. Asifiwe Yesu. Na vile ambavyo ulipenya kwako, ukiwa utakuwa mwaminifu katika kumwomba Mungu, mbingu itasababisha wakati wake ugonjwa ung'olewe. Asifiwe Yesu. Na hapo ndipo Mungu huwa anasababisha kuita, anatayarisha mtu kadri watu wanavyoendelea kuomba, ndivyo Mungu hutayarisha mtu, akamtayarisha mtu mpaka akamfikisha mahali fulani kwa ajili tu ya tatizo lile ambalo uko nalo. Na ikifika hiyo siku, huyo Mungu anasababisha kwamba wewe kutanishwe na huyo mtu. Asifiwe Yesu. Leo hii tuko tulivyo hapa, hatukuanza vile tulivyo. Asifiwe Yesu. Lakini wakati na majira ulipofika walikuja, ndio maana uko hapa. Na leo hii kuna watu wako makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize vizuri. Leo hii kuna watu wako makanisani mengine kwao, lakini ni washirika wa hapa. Asifiwe Yesu. Ni washirika wa hapa, lakini wako makanisani kule waliko, lakini si kondoo wa zizi hilo. Inapofika wakati na majira uliokusudiwa ukifika, mbingu itasababisha watakuja hapa. Asifiwe Yesu. Watasababishwa, watakuja hapa kwa makusudi ya Mungu mwenyewe, atawasababisha waje. Bwana Yesu asifiwe. Sini amina hii. Ingine ndio hii. Mahali hapa vile tulivyo, kuna wengine nao pia wako hapa, lakini si kondoo wa zizi hili. Hakuna imani hapa. Alikwe Yesu. Kwani si Yesu alisema vizuri ya kwamba kondoo wa zizi hili husikia sauti ya? Alikuwa anamaanisha nini aliposema hivi? Alikuwa anajua kuna kondoo wengine hapa hawanisikii. Hakuna imani tena mara nyingine. Yesu apewe sifa milele. Asifiwe Yesu. Na kwa sababu si kondoo wa zizi hilo, siku ikifika wakati wake na makusudi, inasababisha wewe uenda kwa zizi lako. We, imani hapo zinakuwa chungu. Asifiwe Yesu.
Ni kwamba anamaanisha kila kitu kinafanyika kwa wakati wake. Hivyo ni muhimu Mkristo uwe makini kwa kila jambo linafanyika. Uwe makini, asifiwe Yesu. Si yote yanakuja kwamba uanguke, hapana. Mengine yanakuja, simama na uendelee mbele. Asifiwe Yesu. Si yote yanakuja kwamba yakupe wewe kufikia kiwango ya kwamba ukubali kushindwa, hapana. Asifiwe Masia. Yakija nyosha mkono wako, tazama macho yako, tazama mbele, kwa sababu yanakuja mengine ni ngazi kupeleke juu. Asifiwe Yesu. Kuna mengine yamekuja ni stairs ya kwamba Mungu anakuambia kanyaga hapa uende mbele. Hakuna jaribu linakuja wala mapito yanakuja ambayo Mungu hayajui. Maandiko yanasema hakuna vita nisivyovijua. Asifiwe Yesu. Anasema hakuna vita nisivyovijua, vyote Mungu huvijua. Kuna mengine Mungu mwenyewe anayasababisha yaje kwa sababu ya wakati ambao umestahili yaje, anayaruhusu yanakuja na hayazuiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukazuia na akili zako kama binadamu, mimi na wewe tukazuia, lakini mbingu inapofika wakati wake hayazuiliki, yanaachiliwa. Asifiwe Yesu. Yanaachiliwa vile livyo, kwa sababu mbingu imekusudia kwamba huu wakati ni sharti hili litimie, yanatimizwa. Ndio maana Yesu mwenyewe katika maombi alimwambia Mungu kwamba haya yote ni kwa ajili yangu, lakini mapenzi yako yatimie. Hivyo wakati mwingine pia nakufunza ya kwamba unapopitia majaribu ama mitihani ama maisha magumu, unapoingia katika maombi, kabla umalize mwambie Bwana, lakini mapenzi yako na yatimie. Upeane nafasi ya mapenzi ya Mungu kilichoamriwa. Danieli akaambiwa maono haya ni kwa wakati wake ulioamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata mpaka leo tukiwa vile tulivyo na wewe vile ulivyo, lazima una ndoto fulani ambayo uliota hata pengine ulikuwa haujaokoka, na hiyo ndoto kuna uwezekano leo imetimia kwako. Asifiwe Yesu. Nami kuna ndoto fulani niliota kitambo kitambo sana, 2004 ndo niliota hiyo ndoto, maana niliokoka 2002 ndo niliokoka. 2004 nikiwa na miaka miwili katika wokovu, nikafunga siku tatu kavu. Wakati ule sasa nikaenda vizuri mpaka nikamaliza. Siku kama ule wakati mwingine ilikuwa ikifika saa 8 naenda kula sima na mrenda, najifutafuta mdomo vizuri, alafu ninakaa mnyonge mnyonge, watu wajue amefunga, kumbe hatuko milimani. Asifiwe Yesu. Sasa ule wakati ule ulipofika miaka miwili nikawa ni Mungu amenisaidia. Nikaenda siku tatu kavu, lakini nilikuwa na ombi moja, namwambia Mungu, mapenzi yako ni nini juu ya maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naenda siku tatu nikifunga pale, sijakuwa mzuri wa maombi wakati ule, lakini nimefunga naenda, lakini moyoni ni kwamba Bwana, mapenzi yako ni nini juu ya maisha yangu? Wakati ule nikiwa nateswa pale kwa mama wa kambo, ukitamani kula mboga nzuri huli, nikipewa sima na omena ndo nasema nimeheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio ilikuwa maisha. Sasa nikaja nikaota ndoto ambayo nilionyeshwa ninatembea katikati ya lishamba ambalo halina mwisho na lina mahindi makubwa amefika mahali hapa na yako green vizuri na yako vizuri, alafu ninapita katikati yao, nimefanya hivi, napita tu nikitembea hivi na nimevaa kaunda ya green, yani kaunda kama hivi kaunda. Nikaona ninatembea hapo katikati ya shamba, naenda mpaka mwisho, na mea mabawa na bururuka naenda, alafu nikaamka nikiwa bado niko kwa mfungo. Ile siku ya tatu niliona maono haya, alafu nikaamka. Nilipoamka mpaka leo naongea, maana hayajanipotea. Asifiwe Yesu. Na ukichunguza shamba ni kwamba ni aina fulani ya huduma, ni aina fulani ya huduma, na urefu wa shamba, ukubwa wa shamba na udogo wa shamba ndivyo huduma ilivyo ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto hii ikawa inaeleza kwamba wewe utakuja kuwa nani. Nilikuja nikashangaa anavaa madera haya, na hii ndio kaunda nilionyeshwa nikiwa nimevaa, ingawa ilikuwa ya rangi ya green, na leo hii niko na kaunda ya green. Asifiwe Yesu. Sasa mpaka leo hata wewe kuna ndoto uliota mpaka leo hujaisahau. Kitambo ile ndoto mpaka leo unaona kwamba ile ndoto kama haijatimia, kaa katika uaminifu itatimia. Asifiwe Yesu.
Kaa kama Yusufu, alikaa katika uaminifu, alipenya katika vipenyenye mbalimbali, lakini akadumisha uaminifu wake na Mungu, ndoto zake zikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha hata ndoto zinakuja kwa wakati, ili zikujulishe wewe ni nani, zikujulishe ni nini kinaendelea. Zinakuja kwa wakati. Ikifika wakati ambapo ni wote ndoto, lazima utapewa usingizi. Bwana akupe usingizi, akulalishe, alafu akuonyeshe maono. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati unakuja kulingana na jinsi ambavyo mbingu imekusudia. Asifiwe Yesu. Asubuhi ya leo nakutia moyo kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati wake, na kwa wakati wake kitaondoka. Ikiwa ni kiovu kitaondoka kwa wakati wake. Na huenda mpaka leo ikawa ni wakati wa mtu matatizo yanaondoka leo. Asifiwe Yesu. Leo hii kwa lisaa lake likifika, Mungu anaondoa anga fulani, kwa sababu imekusudiwa kwamba wakati wa leo, Jumapili ya leo tarehe 10, ni mtu afunguliwe. Hivyo inapofika wakati wake kutasababishika mambo ili ile hali ikuondokee. Asifiwe Yesu. Hata mtu anaweza akaimba na kwenye kuimba kukapenya na breakthrough ya ajabu ajabu, na ndio hapo shida yako ikang'olewa. Hivyo unapofika katika ibada, katika madhabahu ya Mungu yenye neema, fungua moyo wako. Huo ndio mlango wa wewe kufikiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mlango wa wewe kufikiwa. Usitarajie tu ya kwamba nitaombewa kuwekewa mkono ndo nipone. Kwa kila kipindi kwenye madhabahu ya Mungu yenye neema kina makusudi. Asifiwe Masia. Kila kipindi kina makusudi. Huenda mtu akashuhudia na ule ushuhuda ukakufikia ndani yako na ukaona hali fulani imeondoka. Huenda mwenye nahubiri akahubiri na venye nahubiri ukaona hilo neno limekutoa mahali fulani, limekupatia jibu lile ambalo ulikuwa unalitafuta. Hivyo ni kwamba ni utarajie kutoka mwanzo mpaka mwisho, maana kila kitu ambacho kinapita kinapita kwa makusudi na malengo. Asifiwe Yesu. Ndio maana mhubiri akasema kwa kila jambo kuna wakati wake na kusudi lake chini ya mbingu. Akaendelea kusema kuna wakati wa kufa na kuna wakati wa haya. Alikuwa na tafsiri jinsi ya kwamba kuna wakati huu na kuna wakati huu na kuna wakati huu na kuna wakati huu, lakini haya yote yanatendeka kwa makusudi ya mbingu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua utakuja kwa madhabahu hii, na hata leo anajua kuna mwingine atakuja kwa madhabahu hii. Asifiwe Yesu. Na anajua ni nini ambacho utakipata kwenye madhabahu hii, na anajua ni wakati gani ambapo atakutembelea kubariki. Huenda hata wakati huo nisihubiri zaidi, lakini katika anga fulani atakapofika Bwana akakutembelea vile vile, kwa sababu ni wakati ulioamuriwa kwako. Asifiwe Yesu. Huenda hata kusiwe hali hali, huenda hata kuwe hali ambayo haieleweki, lakini ikawa bado katika hali hiyo ambayo haieleweki, bado ni siku yako ya kupona. Asifiwe Yesu. Hivyo katika imani ni muhimu Mkristo useme ya kwamba kila siku useme hii siku ni yangu. Asifiwe Yesu. Ama kuna mtu anajua siku yake hapo? Kila mmoja hajui siku yake. Hivyo katika imani tunastahili kila siku tunapopewa nafasi ya kuiona na macho haya tuseme hii siku ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile kila kipindi na kila ujumbe unapokuja kwako ni muhimu useme huu ujumbe ni wangu, maana hujui utaokolewa kupitia kwa njia gani. Lakini Wakristo wanasema hiyo pointi ni ya mtu fulani hapo. Anachukua ile topic vizuri anaenda nayo, lakini kila point anazichuja. Ikitupwa point fulani anasema hiyo ni ya huku, si yangu. Hiyo ni ya yule pale, anaiacha. Kumbe ni yake, alikuwa ananolewa. Bwana asifiwe. Unaweza ukatembelewa kwa hali ambayo utaweza kuielewa. Kuna mtu mmoja aliweza kuomba na mke wake, Bwana nitembelee, Bwana naomba nikuone, Bwana naomba ututembelee tu. Wakadumu kwenye maombi vizuri, wakaomba vizuri kabisa, wakazama. Mungu ni wa rehema, akawanenea kama vile alivyomnenea Samueli kwamba kesho nakuletea kijana fulani mkubwa mrefu na mwingine mfupi. Huyo mrefu huyo mwanointi awe mfalme katika Israeli. Alikuwa ni Sauli huyu. Asifiwe Yesu. Huyu naye Bwana akamnenea kwamba kesho masaa fulani nitakutembelea. Akashuka na maombi, oh, asante Bwana Yesu, asante Bwana, haleluya, amen. Wakatulia na mke wake pale, wakasubiri Bwana awatembelee, wakasafisha vizuri nyumba vizuri, wakatulia pale, wanasubiri katika anga ya uwepo Bwana awatembelee, awatembelee. Ilipofika masaa yale yale ambayo yaliamuriwa katika sauti ya Bwana aliyokuwa akinena naye jana, Kukaja mzee mwingine mchafu mpaka ananuka, akiwa kule unasikia harufu. Akaja. Kaja akagonga mlango, ngongo ngongo. Ngongo ngongo mara ya pili, ngongo ngongo mara ya tatu. Mama watu akatoka. Amepiga deki kama vile madhabahuni. Asifiwe Yesu. Mama watu akatoka akaja. Wewe. Alipoangalia yule mzee akamwangalia akamwambia, mzee watu akamwambia, nimekuja nataka ingia. Mama watu akamfyolea akamwambia, nimepiga deki hapo, ataka kuja wapi? Huko huko. Kwanza unanuka, songea huko. Mama watu akamsonya. Na tunajua vile wa mama wengine, si nyinyi lakini hata huenda alikuwa amevaa dera, akamshikia dera vizuri, songea huko. Mzee watu akaletwa juu mpaka mwisho. Mzee watu akasema basi nisaidie tu na kikombe cha maji nikunywe. Mama watu alitoka nje akavaa viatu akaenda akachukua kifuvu akaja akaweka maji akampatia. Babu wa watu akanywa, nguo ni chafu yanuka. Akanywa akamaliza, akakiacha pale akamwambia asante, alafu akaenda zake. Asifiwe Yesu. Masaa yanaenda pole pole tu. Mzee watu akatembea akaenda. Alipoenda huko mwisho haya akabadilika akarudi kwao alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi ndani anaangalia masaa imeenda. Wakaanza kuomba, Bwana, pole, hatujawahi ona neema yako uliyosema utatutembelea. Wakaomba, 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 hawakumaliza hata dakika 5. Sauti ikasikika, nimekuja ukanifukuza. Na kipindi kile kile yule mzee alipoondoka hakukuja mtu mwingine hiyo siku, ni huyo tu. Wakakatisha maombi, wakaanza kuulizana, nani mwenye amekuja hapa? Mzee anauliza mama, ama kuna mtu amekuja hapa? Ambao hakuna mtu amekuja. Ama nani? Mwisho akakumbuka ni yule babu. Wakaanza kulia machozi, kumbe wametembelewa na mbingu, lakini amekuja katika anga ya kifumbo ili usifumbue. Asifiwe Yesu. Wakati unapofika Mkristo, usipokuwa na macho rohoni katika kufumbua mafumbo ya Mungu, yanakuja kama fumbo kwako na yanakupita. Asifiwe Yesu. Ibrahimu alitembelewa vile vile, akaona watu wamekaa kwenye mwaloni, wameketi hapo, vijana wamekaa hapo. Alipowatazama vizuri hivi, kwa sababu alikuwa ni mchaji Mungu, kwa macho wale watu aliwajua si binadamu wa kawaida, ni malaika. Akawakaribisha wakati ambapo alikuwa ana kilio cha kwamba Bwana ampe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ana kilio mpaka amewahi kufikiri mpaka kuvunjika moyo, lini Bwana utanitendea? Siku zake zilipofika alitembelewa. Lakini katika kutembelewa kwake alipewa neema ya kuwatambua hawa ni malaika. Na alipopewa neema akawakaribisha vizuri vizuri kabisa, mpaka akawatengenezea chakula vizuri wakala. Ndipo hapo akafumbuliwa fumbo la muujiza wake. Asifiwe Yesu. Si wote wanakuja kwako ni waovu. Kuna wengine wanakuja kwako wameletwa ni malaika wa Mungu wakusaidie. Ni wewe upewe macho kuona, upewe macho kufahamu, upewe neema. Asifiwe Yesu. Upewe neema na upewe hekima ya kiroho ya kwamba si wote wakatae. Wanangu, wasichana wangu ambao mnasubiri mchumba, si wote wanakuja kwako wakatae. Asifiwe Yesu. Si wote wanakuja kwako wakatae. Unasema ngoja nione yule ambaye ametakili vizuri, amevaa zile sharpshooter. Siku hizi hawavai sharpshooter. Asifiwe Yesu. Wanavaa zile viatu fupi fupi. Sasa unataka amevaa viatu fupi fupi na longi ameishona ile hali ile ile. Tunaijua, si ndio? Haya, waje wale wa kijenzi. Waje ndio nasema huyu ndo ni mzuri, lakini kuna kuja mwingine ambaye hata hajichochote kabisa. Asifiwe Yesu. Kichoni kimepita napo kimekupita. Mungu asifiwe Yesu. Wanakuja akiwa hata haeleweki, na kwa sababu ya hali ama nyingine nakwambia mimi dada nakupenda nikuoe lakini sina kazi. Hapo ndipo binti anabadilika sura. Anaanza kunena ndani ya moyo. Utanilisha nini mtu wewe? Mimi hivi nilivyo basi wataka ukanioe. Mwingine namtazama yule ndugu vizuri, amtazame kama nilivyotazama mimi. Asifiwe Yesu. Nilienda katazama na dada mmoja akanitazama juu mpaka chini. Wakati ndo nimekusanya mistari nikaitupa, na ngojea ijibiwe. We, asifiwe Yesu. Badala ijibiwe nilifanya kujibiwa na ishara. Sema ishara ya macho. Akanitazama vizuri. Wewe mnatazamaje? Asifiwe Yesu.
Akatazama vizuri, sijui alifanyaje juu mpaka chini. Nilisema yani hilo lilikuwa ni likonjo lile la njulo lilinigonga we. Kaondoka pole pole nikaenda nyumbani. Na nilikuwa na kioo kimevunjika upande hivi, nimekiweka kwa ukuta. Nilienda nikajiangalia kwa kioo. Asifiwe Yesu. Najaribu kufikiria, wanangu, haya mambo watu hupitia. Uliza wandugu, hupitia. Uliza vijana wa kiume, wanapitia. Hapa hakuna mtu kama huyo, si ndio? Asifiwe Yesu. Nikaenda nikajimulika, nikaangalia vizuri, kasogea karibu, mimi niangalie kama kuna mahali kumekoseka, na kodoa macho uone kama pengine ni makubwa uone. Maana kuna watu hutuona vile tulivyo. Asifiwe Yesu. Mwishowe nikakosa jibu, kasema okay, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati unafika nao unaenda unakodolewa macho namna hiyo. Si wote wakodolee macho, si wote wasonye namna hiyo. Kuna wengine wamekuja ndio ubavu wako huu. Ndoa hutengenezwa, huwezi ipata ikiwa kamilifu, hutengenezwa. We, asifiwe Yesu. Wakija wamefichwa, si rahisi kumjua wako ni nani. Huenda ukawa ni ule umeketi naye hapo. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wanafichwa. Wewe unamkataa huyu, katae huyu, katae huyu, katae huyu, katae huyu. Si angalau uulize ushauri. Wote unawakataa. Na pia si wote wanakuja tu hivi hivi. Kuna wakati wanakuja na kuna wakati hawaji. We, asifiwe Yesu. Kuna wakati hawaji, kuna wakati wa kuambiwa habari na kuna wakati hata hawai huambiwi, wanapita. Inaenda mchana mzima hata angalau uambiwe, oh, huambiwi kabisa. Kila kitu kinakuja kwa wakati. Asifiwe Yesu. Asifiwe Masihi. Kila kitu kinakuja kwa wakati. Ndio maana unaona maandiko, na muimbaji mmoja aliimba maandiko akasema, E Bwana wangu nichunguze mimi nipate kujua kujiliwa kwangu pale utakaposhuka toka mawinguni. Asifiwe Yesu. Unamjua mwimbaji huyo? Rose Muhando aliimba huo wimbo kwenye maandiko. Akasema, Mungu nichunguze nipate kujua siku ya kujiliwa kwangu. Kwa nini aliimba maandiko hayo? Kwa sababu alijua kuna siku ya kujiliwa kwa mtu. Ni mtu apewe ufahamu, atambue kujiliwa kwake, kwa sababu waweza pitwa na ni siku yako. Leo tunaimba usinipite Bwana, usinipite unapowazuru wengine nami niguse. Je, utakaa katika anga ya kwamba usipitwe? Inapofika wakati na majira, mbingu hushuka. Tunapoenda kwa maabudu, mbingu inashuka kwa huo wakati. Asifiwe Yesu. Maana kuna kusanyiko lake, ni sharti wanapoliita jina la Bwana, Mungu atafungua mbingu, atashuka. Anaposhuka hayo masaa usiyachukulie ya kawaida, zama. Bwana asifiwe. Kila wakati unapofika, kuna maombi unaomba yote anaenda vile ambavyo anaenda, lakini kuna maombi ambayo wakati wake ulioamriwa ukifika, hayo maombi hata unaweza ukaomba maombi maneno mawili tu yakachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakachukuliwa kwa sababu ni wakati umefika. Wakati wa Naamani ulipofika kuponywa ukoma, alifanya kuambiwa na yaya kwamba laiti ungekuwa kule Samaria ungetabiriwa kuna nabii kule. Akasema hey, hilo neno likamwingia rohoni kwa sababu ana shida, na akateremka kule. Alipofika kule alifanya kutabiriwa, ukoma ukayeyuka. Aliambiwa nenda ukanawe mto Yordani mara 7 na utatakasika. Huo wakati ulikuwa ni wake wa mambo hayo, na jambo lile sugu ambalo lilikuwa limemshinda likaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Unaweza ukawa unapitia kipindi sugu, tatizo sugu, usivunjike moyo. Wakati wake unapofika, hata hakuna lazima nyimbo nyingi, moja tu anga inaondolewa. Asifiwe Yesu. Inapofika yanafanywa mepesi yale ambayo yalikuwa ni magumu kwa dakika kidogo. Naomba Mungu wakati wako uwe ni leo. Simama tuna miguu yako. Naomba leo iwe ni siku ya amani yako. Leo iwe ni siku ya kupata neema. Leo iwe ni siku tofauti kwa maisha yako. Leo iwe ni siku ya wewe kuweza kupata faraja. Haya, salimia mwenzako sasa. Mwambie usijali. Jana sio leo.
Leo ni siku nyingine tofauti, na kesho sio leo, na saa 6 sio saa 5. Wasalimie tu tunapoenenda kuchangamka sasa, alafu tuendelee. Tunapoenenda kuchangamka, salimia, alafu utembee tembee kidogo, tukashangilie Bwana tu vizuri kidogo, tunapoingia moja kwa moja katika anga nyingine tofauti. Wote tukafungua ibada kubwa kwa maombi katika uwepo huo. Amini Mungu tu. Bwana Yesu, tunanyenyekea.